Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Let's Know, na siku ya leo kwenye Let's Know utaenda kukutana na mambo mbalimbali. Utakutana na simulizi, utakutana na michezo, utakutana na burudani, utakutana na vitu vingi sana ambavyo vitaenda kukufungua kiakili, lakini pia na kukutana na mambo mengi sana ambayo yanaenda kujenga kifikra na kuendelea na ile safari yako ya MaishaYaKilaSiku. Bana, uliambatana na mimi kwenye episode ya kwanza na pale nilikufungulia ufahamu juu ya vitu mbalimbali, lakini pia siku ya leo nimekuleta kwenye uwanja mpana sana kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kujua. Na ni vitu gani hivi? Leo nimekuandalia mgeni wetu ambaye kiukweli siku ya leo atakupa madini sana, na amekuwa naweza kusema ni mwongozaji mzuri katika njia za watu wengi kuwafungua kifikra, lakini pia ameweza kuwa kiongozi mzuri katika kufungua fursa mbalimbali za watu mbalimbali. Kwa hiyo ambatana na mimi kwenye episode ya pili ambako utaweza kukutana na huyu ambaye naenda kukutajia siku ya leo. Mimi Edwin TZ, karibu sana kwenye Let's Know. Shabana, nakuaje?
Yo bana, ni fresh kama kawa.
Kama kawa bana, karibu sana kwenye Let's Know.
Yeah, asante sana mzee wangu.
Yeah, mwana Let's Know ana vitu vingi sana ambavyo anatamani sana kuvijua siku ya leo kutokea kwako wewe, na I hope utaenda kumfungua kifikra, na watu wanataka kujua unaitwa nani mzee?
Yeah, sure. Yo bana, mimi naitwa Molly Passion, bunduki la kibepari, Mr.
Yeah. Aha.
Good Vibes himself.
Yeah.
Yote majina yangu, in case you don't know, sasa umejua vile.
Du. Bana, pale kwenye Mr. Bunduki kidogo umenistua.
Bunduki, ndio kwamba bunduki, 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 yani maana yake bunduki la kibepari.
Yeah.
Mabepari tunawajua.
Ah, fahamu vizuri sana.
Kwa bunduki ni kitu ambacho kina shoot afu kinatoka speed.
Yeah.
Pa, pa.
Yeah.
Yani kitu ambacho cha hatari.
Hatari zaidi.
Ndio maana bunduki.
So watu wanaweza wakajua kwamba okay, leo tuna mtu ambaye kidogo ni mshale zaidi.
Of course. Yani bunduki ni kitu cha hatari, yani sio mtu wa kawaida.
Okay.
Yani
Moja kwa moja tuingie kwenye safari ya maisha yako.
okay.
Watu wanataka kufahamu, tuambie ilikuwaje kwa mara ya kwanza wewe kama Molly P ukajitambua, okay, sekta gani ambayo upo, watu waenda wasifahamu kuhusiana na wewe. Wewe unafanya biashara gani au ni nani kwenye jamii?
Yeah, of course bana, mimi Molly Passion bana, mimi bana ni entertainment manager kwanza wa Rio de Janeiro Bukoba, lakini pia mimi ni mfanyabiashara, lakini pia ni artist vile vile.
Yes.
Mimi napenda maisha ya sanaa since way back.
Yeah.
Ndio maana utanikuta nipo kwenye sekta ya muziki sana, kumanage muziki, wasanii, studios, kupush, yani kupush sanaa ya aina yoyote, mradi uende, haijalishi kwenye muziki, haijalishi kwenye kuigiza, haijalishi kwenye ngoma za asili, vyovyote, as long as kinahusiana nini, mimi naitwa sanaa,
Yeah. Yeah. Sanaa. Sanaa yoyote ile.
sanaa yoyote ambayo, lakini naona kwamba hey, inaweza kuleta impact fulani au mabadiliko fulani kwa jamii husika.
Okay.
Yeah, man.
Tuambie ilikuwaje na ulikuwaje na shauku ya kuingia kwenye sekta ya burudani? Na je, ilikuwa ni ndoto yako kabla?
Yeah, of course, unajua mimi way back nilikuwa msanii, nilikuwa napenda kuimba imba nini church church pale nginya kuna watu wanaimba, mimi nilikuwa nafarijika sana, so ilinipush sana kutoka, unajua kila kitu waga ni hatua na kila kitu waga ni kina wakati pia.
Okay. Yeah. Yeah, for sure.
Kuna baadhi ya vitu inabidi uvifanye kwanza uvijue and then uweze kuvizingatia. Kwa mfano issue kupush, let's say nataka kumpush msanii fulani, kumtoa chini kumpeleka sehemu fulani.
Yeah.
Huwezi kumpush msanii kati hujui hata njia ya kumpitisha ni wapi, utafanya nini, utafanya nini, huwezi, yani unakuwa uelewi. Kwa hiyo ukipita kwenye zile sekta zile, labda umewahi kuimba, si ndio? Yani kwa mfano na wewe mtu akukabidhi let's say kusimamia saluni ya kunyoa nywele, lakini hujawahi kunyoa, itakuwa ngumu sana, sio?
Yeah. Yeah. Itakuwa ni kipengele.
Umeelewa?
Yeah.
Lazima utakuwa na hivi wanashika mashine hivi labda, sio, alafu naona hivyo.
Yeah, kuna namna.
Kwa hiyo unaweza kuongoza kile kitu kwa usahihi. Kwa lazima kwanza ujue kitu then ndo uje ukiongoze.
Yeah, sure.
Yeah, of course.
Okay. Mara nyingi sana watu wengi kwenye hiyo sekta uliopo kidogo wanakutana na vitu mbalimbali, lakini kwa upande wako, je, umekutana na changamoto gani kubwa zaidi katika kazi yako kama entertainment manager, na je, uliwezaje kuiwin hiyo situation?
Changamoto zipo, lakini kwangu ni za kawaida. Kama nilivyokuambia, unajua life ni so about experience. Sawa, Changamoto zilizopo ni za kawaida sana. Let's say mimi wanaudhika sana na swala la muda, time.
Muda.
Mimi na time bana, vitu vile ambavyo vinaendana, vina link sana.
Vina links.
In case labda mimi nikwambia tunahitajika tuonane muda fulani, ukachelewa, mimi kwangu inanikata stem sana.
Yeah. Inakukata sana.
Au tunaongea biashara fulani inahusiana na muziki huu au inahusiana na entertainment hii, ukachelewa kuhusiana na muda ambao tumeongea kwamba muda fulani tuzungumze jambo fulani, ukichelewa tu kwangu kumenikata sana sana.
Yeah.
Kwa mimi napenda sana time, muda time, hizo ndio challenges ambazo mimi muda unanifanyaga unanitoa kwenye mood. Yaani kama sio mtu akona na muda unamtoa kwenye mood kabisa.
Yeah.
Hicho ndio kitu, ndio challenge kubwa ambayo nakutana nazo sana. Yes, kuanzia let's say tumepanga bana, msanii atafika saa fulani, inabidi tukampokee muda fulani. Watu ambao tuko kwenye cabinet ile on time you have to be there bila kuchelewa.
Yeah.
Unaona msanii na bana unatoka darasa fulani, so nimechelewa ndege, nimechelewa usafiri, Zingatia muda wako.
Bana kwangu usafiri.
Unajua hata kwenye maisha muda ni kitu cha msingi sana.
Yeah.
Hivi ndio vitu vichache vinavyonikwaza ni swala la muda tu,
Unadhani labda mbali na muda, ukitoa muda, hamna kitu kingine extra zaidi katika kufix hiyo?
ambacho kimenitoa kwenye mood kwenye swala zima la industry.
Yes.
Mimi ukiheshimu muda wangu umeheshimu hela yangu.
Okay.
Yeah, ndio kitu ambacho naamini siku zote. Lakini vingine kawaida, unajua binadamu pia tuna maudhi, tumeambiwa pia na madhaifu pia, unajua hivyo zipo hizo, mtu anakuudhi tu yani from nowhere, unajua zile hivyo vitu vipo, na kibinadamu inabidi ujue jinsi ya kujicontrol na jinsi ya kudili na watu wa aina fulani.
Yeah.
Usidili na watu wa aina moja mzee, udili na wakubwa, ujue nitadili naye vipi, mdogo nitadili naye vipi, au mtu fulani nitadili naye, yani kujua jinsi ya kudili na mtu kutokana na nyakati na muda.
Yeah.
Yeah.
Kuna labda katika pitapita zako wewe kama entertainment manager, lakini pia artist ambaye umeshawahi kufanya baadhi ya tracks na nini na mbanga zako nyinginezo, kuna msanii yeyote maarufu ambaye unahisi kazi yako na ushauri wako vilichangia mafanikio yake kufika mahali
Of course.
au vikachangia yeye kuwa maarufu zaidi?
Yeah, of course.
Okay. Na
Wapo. Mimi naweza kukwambia miongoni mwa wasanii ambao tumejaribu kuwa push na wameenda, kwanza ilikuwa Ruby.
Ruby.
Mimi nimeshiriki safari ya Ruby.
Yeah.
Ruby Africa kwenye muziki wake.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa mwaka kama 2018 before Ruge kufariki. Nakumbuka mimi ni miongoni mwa na mwanangu mmoja anaitwa Lonka Brown.
Okay, Long Brown.
Naye ni artist pia of course. Ruby kuna kipindi pitia changamoto fulani fulani hivi. Yes, of course nilikuwa naishi naye unajua.
Yaani kigeto geto au yeah, okay.
Kwa kigeto geto ikatokea kwamba zile nyakati za super nyota zimefika.
Super nyota zimefika na nini?
Of course mimi miongoni mwa watu ambao nimempush kumpeleka mpaka kwenda kwenye rehearsal ya kwanza ilikuwa ni Sinza Logo, kulikuwa kuna ukumbi zamani hapo, shasahau jina, akaenda kwenye rehearsal ya kwanza, wapo anaimba anacheka, unajua alikuwa na confidence yule mtoto, nakwambia kwamba Muli, Afrika, unajua ile mwenye na mimi niko home, lakini kana nguvu kwamba okay, utaona mimi nakuamini, unajua ameenda amefaulu kwa kwanza kwa Dar es Salaam.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Sasa mchujo wa kwanza wa Dar es Salaam, mchujo uliofuata ulikuwa wa pili wa Ruby, ilikuwa ni finali sasa za Super Nyota, sikumbuki mwaka kama sio 18 17, yani hapo hapo, yani 19, yani sikumbuki mwaka.
Yeah. Yeah. 17, 18. Kama inakuja kuja.
Yes, of course. Tulienda, mimi nilisimama kama mzazi pia, yani kama mzazi, kama brother, kama rafiki ambaye nimesimama kuhakikisha kwamba anatoboa.
No. Mm.
Tukua Mbalamwezi pale Mikocheni ndo finali zilifanyika, na nakumbuka kuwepo Victoria Kimani, namfahamu ali appreciate sana, alimwogopa sana mtoto.
Yeah. Yeah. Victoria Kimani.
Unajua Ruby ana sauti, Ruby ana kipaji, Ruby anajua muziki.
Vogue. Yeah.
Kwa hiyo tulipush kutoka pale tukarudi, ameshinda kwa namba moja. Ni feel very proud, ni push sehemu.
Kasema yes.
Lakini kama itoshi, nakumbuka mwenyewe for the first time kwa mguu wangu nampeleka THT
Yeah.
kwa mguu mjengoni.
Mjengoni sasa pale.
Sasa yeye nakumpeleka bana, sasa kutana na wazee huko wake na Ruge Mutahaba, washamaliza.
Kina Ruge Mutahaba pale.
Sasa unampataje Ruge Mutahaba?
Twende. Nikampeleka mwenyewe, nakumbuka nikampeleka THT pale Leaders Club alikuwa hapa juu. Bwana, hapa ndo kwa mzee, nikamkabidhisha kwa mzee, kamaliza mimi nikaondoka. Kwa hiyo akajua na njia sasa kwamba nitakuwa napita hapa, nina mazoezini, nafanya nini. Baada hapo moyo wangu tembe ama yule akaanza kutembea na moyo wake na njia zake.
Yeah.
Sio unaelewa kama kitu. Najisikia fresh kabisa kuna Ruby anafika sehemu fulani, na natamani sana miongoni mwa watu ambao wako na talanta moja ya ajabu sana na ya kipekee pia. Natamani sana Ruby afike sehemu, kwa sababu ni msanii ambaye sio wa kitaifa tu, yeye anastahili kuwa kimataifa. Kwa hiyo ni safari yake ambayo nimeshiriki kwa namna moja au nyingine.
Okay. Kwa sasa amegeukia hii sanaa, yani gospel, katoka kwenye hiyo kaingia kwenye gospel.
Gospel. Asili, nataka kitu moja, asili ya Ruby, asili yake alipojifunzia muziki, dada zake walimfunza muziki au kaka zake, ilikuwa ni kanisani. Ni hiyo kanisa inaitwa World Alive Center ilikopo Sinza Mori pale. Mkiwepo kina Jessica Onole, kina John Onole, sawa, kina Angel Bernard, sawa, hao ndio walimu.
Sasa.
Na mimi nikiwa mmoja wao ambao nilikuwa nikihudhuria kwenda kuangalia hizo way back. Ushaelewa? Kwa hiyo sishangai yeye kurudi kwenye gospel.
Yeah.
Sishangai kwa sababu ni asili yake pia.
Ni asili yake.
Lakini mimi ninachosema hata kirudi gospel, lakini inabidi apick kwenda juu. In case uko na uongozi, uko na nini, uko na management, mimi nachombea yeye aende. Unajua ukiona mtu unamjua anafanikiwa, kuna namna fulani inafurahisha na inatia baraka pia.
Kama ina Okay.
Yeah, of course.
Okay, pale pale kuna kitu kama nahisi labda uwezi katika macho yako wewe hauwezi kuona kama kuna namna moja labda anaweza akawagawa mashabiki, manake kuna waliokuwa wamezoea muziki wake ule, lakini sasa hivi ameingia kwenye gospel kidogo, yani kuna baadhi labda ya mashabiki anaweza akawaacha nyuma.
Mfano mzuri uko hivi, unamfahamu Nyashinski?
Yes, nampata.
Shiski yeye anaimba, unaweza kuimba gospel na secular.
Yeah, sure.
Sawa.
Yeah.
Akiimba na mwamini Mungu pekee, si mashabiki zako mbona ni mashabiki zako, achana mashabiki yani wale wa kuungaunga, shabiki yako bwana, tuna gospel, tunaenda gospel.
Yeah. Kindaki tunaenda.
Mzee Kamili alikuja akatoa nyimbo akasema it's a gospel time. Nakumbuka si nyimbo inaitwa kuna nyimbo hapo, kuna nyimbo Kamili alitoa ilikuwa ni gospel, mashabiki zake tuondoka naye.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo kama ni shabiki wako kindakindaki, huwezi kumchanganya.
Zimepata nafasi ya kutrend na zikakiki kutoka kila kodi, kuanzia Bongo Tanzania mpaka Mtoni. Zote zina ujazo wa sehemu moja tu, on the spot trending.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki studio Dar es Salaam, iko Sinza Mori, yeah, Success Music.
Yeah, sure.
Kalikuja pale na brother yangu anaitwa Chief Elia, tukamtengenezea nyimbo Jambo Jambo for the first time.
Jambo jambo.
Jambo Jambo mama, ni mimi miongoni mwa watu ambao nimeshiriki.
Okay, kuna mkono wako pale.
Kuna mkono wangu katika uandishi, katika fikra, katika mawazo, katika ushauri, of course.
Hatari kinoma. Yeah, shakupata.
Kwa hiyo wasanii ni wengi, Baby Boy nimeshiriki sana kupush sana sana.
Hadi baby boy. Mwanangu sana.
Kwa hiyo na sio hao tu, wapo wengi, yani mimi wasanii wapo wengi wengi wengi, na maomboys wengine madogo madogo wapo kibao ambao bado wanahitaji muda wa kuzidi kujipush kusogea sehemu fulani. Wapo wengi.
Okay. Okay, basa machi times kwa hicho ambacho umetoka kukizungumzia, lakini tuendelee na sekta gani au sekta ipi ya burudani ambayo unahisi kwamba inachangia uchumi wa nchi hii kwa ukubwa sana, na kama unadhani kama tunahitaji kufanya maboresho, unadhani ni nini tunatakiwa kufanya ili kuweza kuboresha hii sanaa ya burudani iwe kubwa zaidi na iweze kuchangia pato kubwa sana la uchumi nchini?
Of course, nitaongelea tu sekta ile ile. Muziki bado ni kitu ambacho kinaweza kuingiza pato kubwa la taifa, kuanzia ikimaanisha hata serikali itapata mapato yake mumo, TRA wapi wapi, si ndio?
Yeah.
Wakiweka miundombinu mizuri, serikali inamaanisha sasa ikiweka miundombinu mizuri ya kuhakikisha kwamba msanii kwanza anafanya kazi yake bila bughudha, lakini pia kutengeneza mazingira ya shows na nini na nini kwa msanii akifanya, let's say, mimi ninavyojua ndio hivyo, unajua hii nchi pia bila kutolipa hizi VAT na nini, Hatuwezi kutoboa, maendeleo hatuwezi kupata.
Yeah. Yeah, sasa hiyo serikali. Yeah. Yeah. Tuwezi kesho.
Lakini wakizingatia kuanzia wilayani, wasiangalie Dar es Salaam peke yake.
Yeah.
Let's say hapa tuko na afisa tamaduni Cletus, namwambia ukweli bana, akatengeneza vitu fulani ambavyo kwa mfano hata kwa mwezi akutana na wasanii mara moja kwa Bukoba kwa mfano au Kagera, kuweka pamoja, kujua wana changamoto gani, au kuna mfuko fulani ambao unaweza kupush wasanii utoke, yani vitu visikae vyenyewe, yani watu wasibane wao wenyewe.
Kuwaweka pamoja. Ile yenyewe tunakaa kama tumeachwa hivi.
Ushaelewa, inaweza kapush, yani ikasogeza, na ni sekta ambayo inalipa.
Yeah.
Muziki unalipa mzee wangu, muziki unalipa.
Unalipa kinoma.
Sasa point inakuja kwamba watu wakubali kwanza, serikali kiujumla, si ndio, kuitengenezea. Unajua ukitengeneza miundombinu mizuri ya sanaa, kipato kinapatikana. Huo ndio kweli.
Okay, kati ya muziki na kuigiza, we kwako kipi the best?
Kwangu mimi ni muziki.
Sio kuigiza.
No, mimi naamini katika muziki.
Okay.
Yeah.
Kwa muziki kwako ndo the best.
The best.
Kwa nini sio vyote?
No, mimi naamini katika muziki, siwezi kuforce yani mmoja kama mbili.
Okay.
Mimi naamini katika muziki. Yeah.
Okay, umekuwa ukifanya kazi na wasanii wa aina tofauti tofauti, kutoka waigizaji hadi wanamuziki. Kuna utofauti gani au kuna tofauti ipi kubwa ambayo ina au kuna tofauti ipi ambayo wewe unaiona kabisa kwamba hey, kiukweli mbona kama au kiusimamizi wa kimakundi hauko sawa?
Tofauti ya usimamizi haiko sawa kwa wasanii tofauti tofauti.
Yeah. Kutoka kwenye waigizaji na wewe umefanya kazi na watu tofauti tofauti, kwako imekaa?
Iko hivi, unajua kwenye uwekezaji kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi mtu kama umeamua kwamba nimewekeza sasa katika muziki, si ndio?
Yeah.
Hata mameneja tunaita, si ndio? Ukiwekeza inabidi uvune pia
Hey, best.
investment, yani ndio maana uwekezaji.
Yeah.
Iwezi wewe kutoka from nowhere kwamba bana msanii wangu huyu amewekeza nini?
Umewekeza nini pale?
Sijui unanielewa?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiwekeza lazima uvune. Ndio kitu ninachoamini.
Yeah. Katika kazi yako umeona burudani inabadilisha maisha ya watu vipi?
Oe, burudani inabadilisha sana maisha ya watu. Kwanza kwangu mimi mwenyewe mzee wangu. Ona afya safi.
Kuna
Afya iko fresh hapo baba. By the way, sanaa inabadilisha maisha ya mtu ukiamini, lakini
Yeah, sure.
sanaa ina maudhi mengi sana. Sanaa ukiwa unaanza, unajua ukiwa unaanza sanaa mtu anakuchukulia poa, wengine wanasema ni uhuni, wengine wanathamini kile kitu ambacho unakideliver kwa watu, wanaona ah, bwana kawaida.
Hiyo ni anacheza cheza. Yeah.
Lakini sasa the more unavyo struggle, unavyo struggle, unavyo struggle, unavyo struggle, ukijipata sasa kwenye yango yako, baadaye watu nao wanakuchukulia ego kwamba ah, okay, ah, huyu anaringa, siku hizi hatusikilizi, lakini wanasahau kipindi unajitafuta, wao walikuchukulia poa.
Yeah. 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 Yeah.
Sijui unanielewa? Wao walikuchukulia poa wakati unajitafuta, wao wanakuchukulia poa.
Yeah.
Ukijipata, wao wanakuchukulia kwa thamani.
Yeah.
Wao unaona kwa tayari una picha yao kwamba ah, kumbe hao walichukulia poa, ngoja tuishi, as long as unakuwa na kinyongo, umeelewa?
Yeah, ngoja tuishi. Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini hivyo.
Okay, teknolojia ina nafasi gani katika kubadilisha tasnia ya burudani kwa sasa na unawashauri nini sana hawa watu?
Teknolojia, maisha yamebadilika sana, maisha yamebadilika kinoma noma, yaani maisha sio yale tena ya kukaa, yani kwamba unasubiri tu upeleke CD sehemu, si ndio?
Sio.
Labda umeweza kwa artist yani amerekodi upeleke CD au upeleke flash ile nini. No, maisha yamebadilika sasa hivi. Let's say hata hivi kwenye kipindi hichi hapa tukimaliza, una upload inaenda, yani mtu ambaye yuko state anaona dakika hiyo hiyo, sekunde chache anaona,
Inaenda. Yeah. Yeah. Yaani ndani ya sekunde chache wake tayari teknolojia imeshafanya makubwa.
ushaelewa? Kwa hiyo teknolojia bana iko mkononi, na sio katika muziki tu, sio katika uigizaji tu, hata katika biashara.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sio, unaona siku hizi dada zetu, kwa mfano Nifa, nitaongelea mtu kama Nifa.
Yes.
Nifa wakati anaanza watu walimwona huyu dada vipi, anaenda kuchizi nini?
Yaani ile style yake ile toa utangazaji huku akautupa kwenye biashara.
Yani kama mtangazaji mara unajua ni Nifa Karaso alikuwa mara video vixen, mara mtangazaji, mara unajua hizo zote katika wakati anaanza zile promotion bana, mimi nauza perfume, nauza pepe, nauza nini, nauza hizi kabati nini, nauza nini.
Yeah.
Ah, huyu dada vipi huyu?
Dada mzinguaji huyu.
Unaona kama anapiga kelele, lakini anakuwa na force kwa raia hivyo hivyo na kelele zake, ana force kwa raia mpaka namuelewa.
Yeah. Yeah, sure.
Teknolojia inaweza kafanya ukatoka sehemu moja uliopo kwenda sehemu nyingine kubwa, tena kiuchumi namaanisha.
For real. For real.
Yeah, ukiheshimu lakini. Yeah, kwa hiyo sasa hivi maisha yamebadilika sana.
Yeah.
Ni wewe tu kuamua.
Ni wewe tu namna ya kuyapeleka hivi.
Maisha yako hapa tu kwenye kiganja chako, yaani simu yako mtaji wako. Yeah.
Simu yako noma.
Mtaji wako.
Noma sana hapo, umecheza kama Pele hivi.
Simu yako. Of course.
Ni msanii gani anayekuvutia sana hivi sasa na ni nani?
Of course bana, mimi bana, wasanii wengi wananivutia. Sawa. Lakini kiukweli kabisa mimi nimekuwa, watu wanajua walio wengi kabisa, nimekuwa mtu ambaye nampenda sana Konde Boy.
Konde, tembo lile pale.
Nampenda sana tembo lile pale na lifestyle. Unajua dogo ni mbishi.
Yeah.
Konde Boy ni mbishi. Unajua mimi napenda mtu wewe mbishi. Yaani usikubali kushindwa kushindwa. Mimi sipendi mtu anashindwa shindwa mzee.
Fighter. Yeah.
Umeshindwa hapa, jaribu hapa. Imeshindikana hapa, nenda hapa. Imetoka hapo, wewe nenda hapa, as long as hamna kushindwa. Sio, unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Konde amekuwa ni mtu ambaye asingekuwa, yani angelala angedondoka vibaya.
Tena vibaya.
Nampenda kwa sababu ni mtu ambaye ni mbishi, yani hata jambo lake unaona analiforce mpaka yani mpaka linaenda mjini. Yeah, of course.
Okay. Aha, nimekunoti utamu sana yani kwamba ukiforce kitu kinaenda.
Kinaenda mjini.
Force kitu kinaenda, si ndio?
Kinaenda.
Tamasha bora ambalo umewahi kulisimamia, tamasha lako pendwa ambalo umewahi kulisimamia wewe kama wewe na lika tick.
Ni mengi sana. Mengi sana. Mimi ni kama entertainment manager wa Rio de Janeiro pia.
Yeah.
Matamasha yangu mengi yamekuwa kipik. Kupiki ni nini? Ni venye unapangilia, yani program zako, yani kwenye tamasha bana, arrangement na nini na nini na nini, bila kuangalia mtu.
Yeah, mpangilio.
Yani unafikiria nini kwamba hapa nikiandaa jambo langu lazima liende. Kwanza kwa raia ndio kitu kuna kwambia kwamba una force.
Yeah.
Matamasha nayo mengi sana, ni mengi, almost mengi sana ambayo mimi sijai kuandaa tamasha yani nikafeli. Sikuwahi.
Yote na tick 100% kwamba kuna loss yoyote ambayo kuipata.
Yote natake 100%. Kutiki ni nini? Unaangalia ulichokiweka na ulichokitoa.
Yeah.
Yeah.
Na mimi hapo na hata mimi mwenyewe namaanisha hapo, yani kwamba haujawahi labda kupata hata loss hata kidogo.
Haijatokea kwenye matamasha yangu yote ambayo mimi, ambayo sasa ambayo yananihusu mimi sasa, labda ambayo sikuwepo au sikuwahi ku, yaani kinachonihusu mimi ninachoongelea, sikuwahi kupata loss hata siku hiyo.
Kwamba umeinvest milioni 45 au 60 alafu isipungue, yani ikapita zaidi.
Yeah, sana.
Mara nyingi sana umekuwa
Haijatokea mimi nikapata loss. Haijatokea. I'm telling you.
Acha utani wewe.
I'm telling you.
Basi siwezi jua labda katika mpangilio wako inakuwagaje, lakini nitajua kitu kimoja unachokipenda zaidi wewe kuhusu kazi yako.
Kuhusu kazi yangu.
Yeah.
Kazi yangu ninachoipenda bana. Kazi yangu ni burudani.
Aha.
Yaani unajua kuna ile mtu umeamka saa 12 asubuhi, umande mwingi nini, unaenda kazini. Alafu kuna wale ambao wanaingia jioni kazini kwao. Na unajua kazi yangu mimi ni sehemu na, yaani nipo kazini lakini na enjoy.
Yeah.
Sijui unaelewa? Yaani upo kazini kwako lakini na enjoy ile kazi unaipenda. Unajua mimi napenda kazi yangu, napenda sana kazi yangu. Napenda, najituma sana, sana.
Yeah.
Napenda sana kazi yangu na enjoy napokuwa kazini. Yaani kwamba si nipo kazini, hata mtu akiimba pale sina enjoy. Nikisikia muziki mzuri sina enjoy.
Yeah.
Nikiona watu wanafurahi naangalia baba wala kuna namna na enjoy kazi yangu.
Yeah.
Kuenjoy kazi nini? Unakuwa na either kama sisi ambao tuko chini ya mabosi, bosi hakupi stress.
Yeah.
Unasikia? Wananchi wanakuja kutembelea wateja hawakupi stress, si ndio? Unakuwa una enjoy. Yeah.
Okay, sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo labda ningetamani kuvijua kuhusu wewe.
Kuna msanii labda ulishawahi kumrequest lakini akabadilisha tarehe, akasema sitokuja tarehe hiyo, nitakuja tarehe nyingine. Hiyo ilikukata vipi na ilikupa wasiwasi kiasi gani? Fanyaje?
Aje nikuta, mimi nikuta, of course mimi sinazingatia mkataba she.
Yeah.
Utalipa fidia zote. Kwa mfano utalipa matangazo, utanilipa PA zangu, utanilipa fidia hela ambayo nimekupa.
Do.
Hivyo hata mimi naona mikataba. Unajua wanasema kwamba hata shule kidogo, hata kama sio sana basi hata mazingira kika shule kidogo katumike kwenye vitu hivi vya sana, otherwise utalia sana.
Talia sana.
Maisha shabadilika bana. Sasa hivi huwezi kumwamini mtu yani from nowhere kwamba yeye hela no.
From nowhere. Haya.
Siku hizi lazima usaini mkataba umalize hivyo. Yaani unajifunga mwenyewe. Alafu biashara ya siku hizi ukiwa na mwanasheria inapendeza sana. Yeah.
Yes.
Kuna mwanasheria safi kabisa.
Yeah.
Unamaliza kila kitu.
Hapo kwa kidogo na wao umetoa darasa kidogo ili watu waendelee kujifunza zaidi.
Yeah, of course. Yaani usifanye vitu kienyeji kwa sababu una experience ya jambo fulani. No.
Ndio maana leo tumechota madini sana. Kitu gani ambacho wasanii wanapaswa kukiepuka ili kufanikisha kazi zao ziwe katika level nzuri as a trusted na kitu kama hiyo?
Of course, kitu cha kwanza kabisa msanii kwanza hajapiga hatua, kitu cha kwanza kabisa na cha kuepuka ulevi.
Ulevi.
Ulevi. Ulevi uko katika category nyingi, kuanzia pombe, madawa, hizi sio hizi kuvuta nini nini, sheria vitu fulani, bange, sijui nini, madawa kulevya nini, ili msanii aweze kufanikiwa mzee, kwa sababu hivyo tukitumia sana akili nayo inabadilika.
Bangi.
Yaani muda ambao ilibidi uwe studio ndo unafanya labda nyimbo au unaandika nyimbo, ndio muda ambao wewe uko umechill. Unajua vile vitu nasi vinachukua muda, unakaa ku smoke una spend time, unajua, si ndio?
Yeah.
Unabidi wengine smoke kumaliza ulale. Sasa ukilala unamwachana ni kazi yako she, sio? Unanipata kwa makini. Kwa hiyo ulevi, lakini pia ili msanii aweze kufika mbali, na sio msanii tu, watu wote, uwe mfanyabiashara uwe nini, ulevi. Lakini pia kuna ile tunasema adabu pia, self, ile nidhamu.
Nidhamu.
Nidhamu inafanya mtu wote, sio wasanii tu, watu wote, na mimi nikiwemo.
Hata mimi pia.
Kuna watu wengine unajua unaweza kuwa na uwezo. Kuna watu wengine si tunaonekana kama wajinga. Ujinga nini? Ni nidhamu.
Nidhamu.
Ukiwa mjinga, na maana mtu atakwambia wewe bwana, wewe mali, unajua zile. Sasa wewe inawezekana kuwa na mudu kwenye sekta yote, lakini unainama.
Yeah, sure.
Yeye anajiona kawini, wewe unaonekana mshamba.
Yeah.
Nidhamu. Nidhamu itafanya mtu atoke sehemu moja kwenda nyingine. Yeah.
Kitu chochote bila nidhamu, hata biashara ukikosa nidhamu hakuna ambacho utaweza
Huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Sasa wewe na duka hapo, mtu akija kwako kwenye duka lako mzee, anataka unga kwa mfano, unamtupia wewe bwana, arudi kesho, lakini umempimia unga, umemaliza, umempatia, ukamwambia bwana karibu tena.
Yeah.
Ile karibu tena huwa anaongea kichwani, karibu tena, karibu tena, hata kiwa kwake, hata kwenda kumtoa mtoto wake, bwana unaona kama fulani pale.
Naenda kwa mama fulani pale. Au naenda kwa
Lugha nzuri itakufanya ufike mbali.
nzuri. Okay.
Yeah.
Unashauri gani kwa vijana wanaotaka kuingia kwenye sekta ya burudani kama ma manager pia au kuwa wasanii?
Ushauri wangu bwana, kwanza ujue unafanya nini. Hicho ndio kitu cha kwanza. Yaani ujue unataka kuja kwenye sekta ya burudani kama meneja wa entertainment manini, ujue unachokifanya. Yaani natamani, yaani ujue kwamba naenda kufanya nini. Wewe ukatamani vile ujue mwanzo ni nini.
Ni ngumu sana.
Uelewe ni entertainment ni nini. Si ndio? So before there uelewe nini maana yake. Kuna maudhi ni mengi sana.
Yeah.
Kuna vitu vingi vinakuazisha vingi. Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya vitu nilitamani nivijue sasa kidogo deep inside.
Okay.
Kuhusiana na wewe ni entertainment manager.
Najua kwenye kuentertain nini pale ukiwa umesimama na mara Mario unamuelekeza au unamuelekeza msanii kitu pale kwenye stage na nini bana, kija mtafanya hiki, mtafanya hiki, mtafanya vile, sio unajua zile. Kuna macho ya mabinti wanakuwa wamekuangalia. Wanaangalia sana, wow, hawajawahi kuingia kati ya pati yako, yani wakasema okay, acha wakudili sana na wakunyemelee sana.
Mimi na tamaduni moja.
Yeah.
Kwanza mimi ni miongoni mwa watu ambao kwanza huwezi kuniona mchana. Yaani kuna mchana basi itakuwa ni bahati mbaya sana, aidha natoka mazoezini au vipi vipi. Lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao si entertain sana hizo mambo kwa sababu naheshimu kazi. Ukientertain mabinti, ukientertain wanawake sana pia inakutoa reli. Kwa sababu yani ufocus na kazi yako.
Yeah.
Sasa wengi watakuwa na kiburi, jeuri, mshikaji ananata, mshikaji anavimba.
Jeuri sana huyo, anavimba vimbo.
No, ni misingi tu. Yani unaweka misingi yako fulani kama mimi kwenye kazi inabidi niwe serious na kazi. Utakuwa kwenye mapenzi inabidi tuwe serious na mapenzi.
Yeah.
Si unanielewa?
Yeah.
Yeah, of course.
Una familia au una mke?
Oh, mimi na familia she.
Ah,
Yeah, na familia. I have a family.
strong family.
Yeah, strong family.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwenye, yani ukimaliza mishe zako, sawa mnarudi late sana home, lakini sema acha nirudi nyumbani na nini. So umefika pale nyumbani, kitu gani ambacho yani huwa kinakuvutia sana kwa baby mama wako?
Yaani ninachofurahi mimi bana familia.
Yeah.
Nitaongea machache kwa sababu vingine personal ya maisha yangu ya ndani. Inshallah, lakini kubwa na enjoy sana.
Bidi tuamue kidogo.
Kifika tu nikaona tu ile familia yangu. Kikuta ni wazima umeondoka wazima, umerudi wazima. So umeondoka wazima, umerudi ukuta wagonjwa. Sijui unanielewa? Inakutoa reli, si ndio?
Kuna namna, yeah.
Inakutoa kuna namna inakutoa reli. Kwa hiyo huwa na enjoy sana kwa kuta wako na furaha, wako na energy, unajua zile yaani unafurahia uwepo wao, wanani, kwa sababu mimi nawatafutia wao.
Yeah, sure. Ndio maana unakesha
Ndio maana tunakesha, ndio maana tunajituma, yani iwe kwenye maji, iwe kwenye nini, kokote.
Kesha nje, unavyokesha haijawahi kukuletea mtafaruku na baby mama wako?
Haikuwahi.
Yaani kwamba wewe kila siku nje tu mimi na
Haikuwahi. Alafu sio kukesha pia, kwa sababu kazi yetu nadhani unaweza kaenda mpaka labda umeingia saa 3 usiku, kutoka saa 9 bado ni usiku vile vile.
yeah.
Ndio?
Yeah.
Kwa sababu kutoka hadi saa 1 si uongo. Ni uongo kabisa.
Sasa kuna kipindi nimekuja eneo lako pale nikakuta umeshika mic unatoa burudani, nikasema hey, hey, hao mamba anaachia sana na punch moja ya tofauti. I think nilikufuata nikakwambia kitu. Yeah. Moja ya kitu ambacho kilinifurahisha ni vile ambavyo unasimamia stage, lakini pia wanasema kuwa entertainer kuna namna unatakiwa kuwa crazy,
Okay. Yeah. Creativity.
ila kwako naona iko tofauti kidogo, amna zile ku mara wadada mara shikashika na nini.
Unajiwekea mipaka mzee.
Yeah.
Mipaka ni nini? Kwamba mimi hapa si ni kazini, nishakwambia. Hapa nipo kazini. Mipaka yani kwamba mimi na babies no.
Yeah.
Lakini babies kuna jinsi ya kufurahisha, yani wao wa enjoy kile ambacho unakifanya. Sasa wa enjoy kile ambacho unakifanya. Na kuenjoy ni nini? Uwe creative. Uangalie hawa, let's say kuna watu, sio dada tu. Iko hivi, let's say kuna wazee, hawa wazee naondoka nao vipi? Kuna vijana hapa naondoka nao vipi? Kuna rika la sasa ya kati naondoka nao vipi? Sio naelewa kwa makini. Alafu then sio kila siku.
Hii hapa Let's Know.
Heshimu kazi yako, maliza, nenda kachie. Nenda home. Usishamaliza kazi, nenda home.
Ushamaliza kazi.
Ukitaka kuenjoy kaa sehemu yako wewe, enjoy.
Yeah, sure.
Si ndio? So unapita, unajua nishakutaga na washikaji. Yaani anapita kila meza, naomba bia, ya vitu vya ajabu sana, vitu kama hivyo.
Ile
Mimi I don't do that.
vitu vya ajabu sana.
Siwezi fanya vitu kama hivyo.
Okay, mapenzi, pesa, kipi kwako ni the best?
Vyote.
Ha? Vyote. Kwa nini vyote?
Bila mapenzi ungekuwepo duniani.
Kwa pesa na mapenzi kwako ni the best.
Vyote.
Lakini watu wengi sana wamekuwa wakichagua pesa zaidi ya mapenzi.
Lakini ukielewa, unaweza kuwa na pesa nyingi afu una furaha ya maisha.
Ndio.
Unajua hiyo? Yaani uko na pesa nyingi afu anakuambia usilale na viatu. Amini usitembee na umevaa viatu.
Tembea peku
Uko na pesa nyingi unakuta wewe kitanda chako kipo lakini unalala chini. Hauna pesa nyingi bana, wewe kazi yako ni moja, wewe kutoka tu nje una mandinga makali, mafoki, manini, lakini ukilala ukirudi ndani unalala kwenye jeneza.
au wana pesa. Nione ndio basi.
Sio, unanielewa?
Hiyo mbaya hiyo.
Eh? Kwa hiyo uko na pesa na sio furaha vile vile.
Hiyo mbaya. Yeah.
Alafu kukutana na raia tu, mwananchi mwenye maisha ya kawaida, ana furaha, ana amani kuliko mtu mwenye pesa.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini pia mapenzi bana huwa ni matamu sana yakinogeshwa na pesa yoyote.
Tia kachumbari kidogo.
Kachumbari.
Yeah.
Lakini unaweza na pesa nyingi, mapenzi usienjoy vile vile, kwa sababu hivi unajua matajiri wengi wanakuwa busy sana na kazi pia kuliko
Kuzingatia.
kuzingatia. Wengi sana.
Sasa sipozingatia maelekezo ndo sikia.
Raia wanaishi.
Mbaya hiyo.
Kwa hiyo pesa muhimu. Unajua mimi ni Mkristo, hata Biblia inasema kila kitu fanya kwa kiasi.
Yeah. Nilitamani kujua kitu kimoja. Ni mkasa gani ambao umewahi kukukuta kwenye maisha yako leo ukasema da, nimekwisha? Ni mkasa upi wa maisha ambao umewahi kupitia na ukapata misukosuko, da, ukahisi kwamba dunia nimegeuka, haupo duniani bali sijui uko wapi, uko ahera huko? Wahi kukuta situation?
Mkasa binafsi.
Yeah. Share na mimi.
Kitu ambacho ni kubwa kabisa, mkasa binafsi, kwanza nishai kupiga mtu mzee.
Piga mtu.
Piga mtu nikamzimisha. Yaani sio kumzimisha kama nilimaliza, no, yani piga akazimia. Lakini si nimemaliza hapa kazi mzee. Hiyo situation hiyo. Ndio bana nasema usifanye vitu kwa hasira shehe.
Eh.
Lakini tegemea na hasira zenyewe zimekuja vipi. Unajua kuna watu waogopa mtu ambaye ni mpole mzee. Unakuwa ni mkimya lakini kuna sehemu ukifikwa action huwa zinafuata.
Yeah.
No, yani hatuangaliagi rika, hatuangalii mtu fulani, hatuangalii cheo, hatuangalii nini. Inshallah,
Na ulifanya nini hapo baada ya
Afrika ndo mwanzo na mwisho wa mimi kuona nanywa mkono wangu tena kumpiga mtu wa aina yoyote duniani.
kumpiga mtu?
Wewe ndio na kidole chako weka hadi mpaka kwenye jicho, mimi nitakuangalia.
Ah, kinyonge hivyo.
Ya, siwezi.
Ah, mbona kama kinyonge sana?
Siwezi kabisa mimi kupigana papa papa, no. Sababu tayari shanipa funzo. Unajua, afu kuna maisha magumu mimi niliyapitia sana, maisha fulani ambayo ilikuwa vurugu sana. That's why nikiwa naangalia mtu anataka kunirudisha kwenye maisha ambayo nishagatoka. Unajua? Unamwangalia mtu anakuja anakutia. Anakutia afu unamwangalia, oh, anataka kurudisha kwenye maisha ambayo nishatoka. Sasa kwa akili haraka unampuuza, unapita hivi. Utaonekana mjinga lakini.
Yeah.
Unajua utaonekana mjinga kabisa ile unampuuza bana, it's okay. Alafu unapita hivi, maisha mengine yanaendelea.
Life yako inakuwa iko moto.
Yeah, of course.
Ah, do, maana hii ilikuwa ni hatari sana. Nahisi ulijihisi kwamba nataka kwenda jela nini?
Kwa hatari sana. Nataka kwenda jela, lakini pia kitu kingine ambacho sikuwahi experience kwenye maisha yangu na kilinichukua sana kabisa, dunia iko hivi,
Mbaya.
dunia sio mbaya. Yaani mimi sikuipa ubaya, ila nilipa tafsiri kwamba dunia ikoje? Siku ambayo nimeondokewa na mzee wangu,
Do, pole sana.
babangu mzazi.
Yeah.
Unajua mimi na kitu kimoja nashangaa sana maraia au machalii ambaye yuko na baba, yuko na mama, afu anakuambia mimi baba simuelewi nini.
Baba mwelewi.
Au mimi mama simuelewi nini. Buda, I wish niwaambie kitu kimoja, kama baba yupo mpende sana, hata kama ashakuudhi mara vipi, yani mpende sana, Sana, yani baba mimi nakupenda bana.
Tali.
Alafu usiache kumwambia, mwambie baba mimi nakupenda. Nilishakukosea sehemu baba, naomba unisamehe.
Samehe.
Mama nakupenda.
Yeah.
Nilishakukosea sehemu lakini naomba unisamehe. Unajua sijui, unajua usipompenda baba, usipompenda mama, kuna maisha yanakuja na utakuja kuwa baba au utakuja kuwa mama.
Yeah.
Watoto wako watakuchukulia vipi? Sio nini mwingine.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ukiwa na baba mpende sana, ukiwa na mama mpende sana, na usiache kuambia kwamba baba mimi nakupenda, mama mimi nakupenda.
Mpende sana pia.
Yaani siku ambayo mzee wangu ametoka,
Yeah.
siku ya mwisho ile sasa, kama ndo tunamlaza pale tunapumzisha, nifikiria mambo mengi sana.
Pumzisha. Yeah.
Yaani mbona hivi yani mbona hivi?
Yeah.
Yaani why, yani kwa nini nakuwa hivi yani?
Mbona kama so fair?
So fair. Lakini kwa Mungu ni fair, lakini mbona sikutarajia.
Yeah.
Alafu kisha unawaza hivi ni kweli eh? Si unanielewa kwa makini.
Hii hapa Let's Know.
Okay, hadi kufikia hapa nadhani tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu sana tena katika kipindi chetu. I hope utakuwa umeenjoy na umeenjoy sana siku ya leo kwa kuchota madini, lakini pia umeweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa mgeni wetu ambaye tulikuwa naye siku ya leo kwenye episodi ya pili, na nakukaribisha tena kwenye episodi ya tatu ya Let's Know. Na siku zote tumesema hivi, tutakuletea kila kinachokufaa wewe ambaye unatufuatilia, lakini pia usiendelee kukaa mbali na peji zetu kuanzia Instagram pale tucheke kama Let's Know, lakini pia YouTube tucheke kama On The Spot Trending. Utakuwa umetisha sana, ambapo utalike, utacomment, lakini pia utashare. Subscribe that channel, utakuwa umetisha. Mimi ni Edmund TZ. Karibu tena kwa wakati mwingine.